Una uwezo wa kumbandua Damian Soul, bandua.
Bando, nakwambia bando bando alimalizi.
Go.
Hamtuweza ni bandua.
Ah.
Unambanduaje hapo kaka kafika? Unaumwa nini Kenya? Welcome to the show, my brother.
Thank you, brother man.
Amazing.
Yes, sir.
Una uwezo wa kudandia style yoyote ya mziki mwingine wowote.
Yeah.
Eh.
Yes.
Ila ukaamua kusema wo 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 wo.
Yeah.
Save the music, acha mziki uishi.
Kweli kabisa.
Why you decide this?
Hii ni sound yetu kwanza, ukisikia iko very familiar. Unakisikia yani kule mabibi zetu mashambani kule mashinani, naona kama kuna tunawanyima baadhi ya vitu, tunawaletea vitu vingine ambao vizuri, lakini naona ni vyema kwa kukumbusha kwamba tuko vijana tumeshikilia yale mambo ambayo mnayapenda. Kwa hiyo hii ni muziki ambao una cut across kutoka wazee na kizazi cha sasa hivi. Yes.
Bensoul ameshirikishwa humo ndani. I didn't expect that.
Why?
Ilikuwaje? Umekutana naye wapi? Na kama umeshakutana na Bensoul, maana yake kuna uwezekano wa kufanya na Sauti Sol na
Eh.
Oh yeah.
nini, yeah.
Oh yeah.
Kabisa.
The family.
Yes sir. Kwanza niseme Bensoul ni mshikaji wangu wa miaka mingi, takriban miaka 11 na bila shaka.
Oh yeah?
Ya, nimemjua akiwa anapiga bass katika group, akiwa na group moja na Hat the Band, wale uliza kiatu.
Yeah. Yeah.
Shout out kwa wanangu wa kabisa wa damu.
Wanakukubali pia sana.
Ya, wanangu hata juzi nilikuwa Nairobi wamenipa mashavu sana. Yeah, so Bensoul alikuwa anapiga bass tu, alikuwa mtu fulani nyuma tu, unajua alikuwa mtu fulani huko mpole mpole, lakini baadaye kila mtu alikuwa anajua uwezo wake. Yaani unajua kuna yule mtu anakuwa kimya kwenye room, lakini ukiingia unajua nguvu yake kwenye ile room.
True.
So shout out kwake Bensoul, na baadaye tuliweza kukutana mara kadhaa kwenye events mbalimbali kubwa hapa ambazo zilikuwa zikitolewa na kama Straight Up Vibes nadhani na baadhi ya kampuni fulani hivi. Yeah, kwa hiyo tuliweza kushiriki kwenye Sunwave Festival nadhani, tukafanya ngoma mwaka juzi, mwaka jana pia aliletwa na CRDB hapa na waliweza kuchukua apartment pale Masaki. Mimi na vifaa vyangu studio vya nyumbani, so nikabeba studio nikapeleka kwa sababu washikaji walikuwa wameboeka. Nikawapelekea na maproducer tena, yani kama wawili watatu, na mmoja wapo alikuwa ni UGL ambaye ametengeneza pia EP ya nani yule Mvio.
Ya Adam Mchomvu pia, Senkondo nini.
Yes, unaona bana, yeah, na Bensoul pia. Kwa hiyo ilikuwa ndo wakati mzuri sana kwa sababu vifaa tunavyo, tuko pale apartment na jamaa wanapiga kazi asubuhi, mchana, jioni, yani wanatoka usiku lakini daytime yani wako wanapiga kazi.
Cookie.
So ikawa rahisi tukakuki kitu hapa, ndo ikatokea rahisi kabisa kwa sababu tulikuwa tuna project nyingi before lakini hatukuweza kupata nafasi kama hii. Kwa hiyo this ilikuwa ni rahisi sana kwa sisi ku manifest.
Yeah, shout out to kakaangu hapa.
Oh yeah.
Damian Soul.
Damian Soul, ukiwa naye kibongo bongo hivi kama kawaida hivi, ila alikutana naye Zanzibar, I'm like wow, wow, wow.
Hola, hola, hola.
Watu wananisukuma kupiga naye picha wazungu, unajua
Oh yeah.
hiyo international level umeisetije kiasi kwamba local nakuwa tu ni Damian, lakini ukienda upande wa international untouchable, like you rep plus 255.
Nafikiri ni consistency na kuonyesha kukaa tu katika performance zako vizuri, kwa sababu nimekuwa nikishare sana hii ni moja ya kitu kiliniinspire kutoka kwa 50 Cent kwamba unapotaka kuwa superstar unakuwa una vitu kama vinne, na hichi nimekuwa kwa kweli mimi nimekuwa nikifanyia sana kazi.
Twende vitu vinne. Ya kwanza,
Quality material, which is bidhaa bora.
bidhaa bora ya kwanza.
Then performance, you work on your performances, then appearance and personality. So siku zote nimekuwa nikifanyia kazi personality yangu.
Kuna tofauti ya appearance na personality, ama ni kitu kimoja?
Oh yeah.
Unavyo appear ndo personality yako imeappear hapo, ama mimi nachanganya hizi?
Hapana, unaweza kitaalam sijui, mimi natatusaidia mtaalam na Dazen hapa, lakini appearance ni kitu kingine. Jina tu limeandikwa appearance, alafu huko ni personality. Unaweza
Nafikiri personality na include the attitude yako,
Nifafanulie.
yes,
jinsi ambavyo unajirepresent
Dress,
how do you yeah.
mbele za watu.
dressing,
Si ndio hiyo appearance
Hiyo appearance sasa
hiyo ni appearance.
ameshaizungumzia.
baada so nimekuwa nikifanyia kazi hivyo na watu wanapenda, unajua time to time watu wanapenda kuona consistency. Alikuona miaka 4 imepita, miaka 7.
Yeah.
Unajua kuna watu wanasafirigi wanarudi. Mimi nimekutana na watu miaka 8 iliyopita, lakini wakakaa tukapotezana miaka 5 wakaja kukuona tena.
katika maeneo yale almost yale yale ambayo mlikuwa mna hang out, anaona hapana msee, alafu tunaona wanaona ume elevate, ume achieve kuna vitu, basi wanakuvuta karibu.
Achievement.
Unajua ukikaa na watu unapata vitu. Kweli kabisa.
Consistency.
Consistency.
Sasa Damian, umezungumzia masuala ya appearance, lakini kama umebadilisha muonekano wako sasa hivi, mimi nimezoea kumuona amepiga shati fulani, suruali
Yes.
Here we go.
fulani hivi. Leo imekuwaje mzee wangu?
We an XXL baby, you know what I'm saying?
Ah, leo. Chill. Is it leo? Is it leo?
Mimi leo ndo namuona hivi.
Kumwona na mapini ni leo?
Jinsi alivyovaa, unajua Damian
Ah, leo
Yeah, I hear you.
anapenda mashati
amevaa hip hop, eh?
Uvaaji wake fulani.
nini,
Yeah, uko sahihi kabisa.
At the time that namjua mimi, yani alikuwa is like a church boy, you know what I'm saying? Like a straight from the church, like a good boy.
Yeah. Still a good boy.
Ghafla ile coin ilibadilika, coin ikabadilika.
Still a good boy, bro.
Wakuta bleaching ama sio, mara ya pinki, mara kijani, mara nyeupe, mapini tofauti tofauti, mapete nini, like ametafuta personality mpya ama appearance.
Yeah. Drip it. Appearance.
Appearance mpya.
Yeah.
Kaka, naomba pale.
Njoo kwenye mic, njoo kwenye mic.
Naomba pale mimi na usikae vitu vinne vya 50.
Kamka. Ah, yeah.
So from ile hauna hizo mpaka kuzitupia, ni nini kilikufanya?
Yes. Yes. Ni muda tu bana, hamna kitu kingine chochote. Muda unasemaga vitu vyote. Alafu pia unajua mimi am a city boy. Haya mambo sio yani kwamba tu huko sekondari watu hawakuwahi kunimulika. Mimi nilikuwa na mambo hayo.
Ndio. Siku mingi.
Siku mingi, baadaye tena ukaja tena wakati mwingine ukajikuta sio, kuna wamba kabisa walikuwa na madreadlocks wakanyoa akina Busta Rhymes, lakini wakina Jay-Z nao walikuwa wananyoa Hov, lakini sasa hivi madreadlocks.
Kina mchomvu.
Ni time.
So time tu inaenda inabadilika, unakuwa na unachoka tu, unaweza kusema sasa hivi kesho nitakuwa na madreadlocks na vitu kama hivyo.
Ongelea personality ama appearance yako ya leo according to Dozen.
Tuko XXL, lazima ujue unapenda kwa pia unaongea na watu gani. So najua naongea nao na wananisikiliza kwa wakati huu, and this is really related to them.
I like that.
Yeah.
Yeah.
Why Zanzibar?
You know what I'm saying?
Yeah.
Mi na swali, why Zanzibar? Nakuona sana nyumbani kwetu. Ni kama ukiachana na
Kwetu bwana, mbona kwa hivyo bwana?
kwetu wote.
Akwa mchoyo mina.
Kwetu wote bwana,
Ni kama vile ngoja.
Kwetu, ye,
kwanza na
Ni kama vile
kwetu.
uraia mimi sasa hivi.
ukiachana na show zako zile ambazo unazifanya frequently
Yes.
Ana mtoto wa kizungu nini?
Zanzibar, Ngoma Live,
Yes. Oh, thank you.
bado kuna uwepo wako sana kuliko hata mimi ninavyo visit home.
Oh.
Wewe una visit ile kinyama nyumbani kwetu.
Yeah.
Kuna project?
Why?
Unajua bwana, Wazanzibari kule, unajua Wazanzibari ukiangalia watu wengi wametoka Kigoma, Wasukuma huko.
Mixa mixa.
Kwa ndo sisi hapa.
Huko ndo unapopitia. Usipite huko bana.
Wapemba wale wote na sasa lakini mimi nashukuru kwamba Zanzibar imenipokea vizuri na ikaniona, ikaniheshimisha, ikaniona kama mtu wao, na mimi nimekuwa nikiwakilisha vizuri. Lakini Zanzibar ni sehemu maarufu kuliko msanii yote hapa. Yani hapa.
Kweli.
Yani Zanzibar itself, neno tu Zanzibar. Yani sasa unaona hiyo ni fursa pekee ya mimi kuungamanika na hiyo kitu, kwa sababu ni nyumbani, unajua hapo kati tu mwanangu, yani dakika 25 nikiinuka nimetua. Kwa hiyo imenipa nafasi, lakini pia Zanzibar ndo tuseme ndo mlango wa dunia, yani kutoka Tanzania.
Kwako wewe. Okay.
Hapana, katika in reality, katika sanaa, katika vitu vingi.
Kwa sanaa.
Yani Zanzibar watu wengi wanakuja, ni mlango, yani unaweza ukakaa kwenye meza moja umekaa na watu wa mataifa 12 na kila mmoja ana mchongo wake tofauti wenye maana. Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu gani unaweza utakuwa wapi, utakuwa Mikocheni, utakutana na hiyo fursa, utakuwa za Mbezi.
Ndio maana Ibra Dazzler pia yuko Zanzibar. Okay.
Now I understand.
Haiwezekani, yani inakuwa mara chache sana.
Now I know.
Okay. So huwa unafanya nini mara nyingi kule?
Mtoto wa kizungu ni mtulea macho kule ni.
Sasa haya mambo ya watu wengine bana.
Okay.
Una mtu wa kizungu. Sema kuna jamaa zangu mtaani kule Zanzibar walikuwa wananipasha na wananiambia, kama yule msanii, wanaambia kama yule msanii yule Damian Soul na bonge moja la jumba huku kajenga dude kubwa, sijui ndo hoteli, sijui ndo nini.
Labda hataki kusema una project hoteli.
Kaambia kweli?
Mashallah, mashallah.
Ni kweli kwamba una hoteli unajenga Zanzibar?
Si hoteli, nyumba.
Nyumba. Okay.
Yaani hiyo nyumba ni kubwa mpaka watu wanasema ni hoteli.
Yani ni nyumba, yani ni project kubwa, yani ni kubwa.
Hiyo ni nyumba, ni bungalow. Yaani extra extra
Nice.
Mbona kama unaringa hivi ni kubwa.
large.
Inabidi
Ulizeni maswali deep down.
Yaani ukiona yani ni ile ukiona.
tena kidogo. Anyway, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Yeah.
Safari imekuwa ndefu, lakini Investment zilianza muda mrefu katika 1 and 2 hapa na pale, si Zanzibar tu sehemu moja, like kama sehemu tatu. Kwa hiyo zinaendelea tofauti, like with time man inaita nani, lakini
Project zinaendelea sehemu tatu tofauti Zanzibar.
Nice.
aim ni kuleta solution. Nimegundua kuna changamoto mbalimbali, lakini Zanzibar ni sehemu mojawapo kubwa ya kuingiza kipato kama sisi vijana tunaopambana na miziki, basi katika sehemu yetu mojawapo kujiajiri pia, basi
Yeah.
Uwekezaji, yeah.
uwekezaji. Unajua leo tunapata, kesho mtu anaweza akakunja sehemu,
Ndio.
Yeah.
basi tusiathirike pia na familia vyetu, kwa sababu tunategemewa na familia na marafiki wengi nyuma yetu, lakini pia tunatarajiwa katika kutoa njia fulani kwa wengine wanaotutazama.
Muweze kuishi. Yeah.
Sounds good, man.
Sikumbuki vizuri na sijui kama ni mimi tu nimeona au sijaona vizuri au nini, lakini nakumbuka kukuona ukiwa una perform Zanzibar, ni show gani?
Busara?
Sauti za Busara, alafu ukaanguka kwenye kiti.
Yes.
Ile clip ilisambaa sana mtandaoni, ulikuwa umebebwa hivi juu afu papa salama leda chini. Hiyo ilikuwa aje?
Yeye mwenyewe akumbuki.
Hivi hiyo.
Au sio wewe?
Sio mimi.
Kweli unaikumbuka?
Mi Maku Dinda, Maku Stamina.
Au sio wewe?
Umefanya show za kampeni.
Unaikumbuka hiyo?
Yani pumzi.
Hiyo clip ni kweli shai kuiona na nilihisi ni Damian.
Sio
Mwenye
Sio Damian.
mimi.
sio, nilihisi pia ni Damian.
Basi hata walivyoshare walimtag Damian. Walisema wewe una perform. Yeah. Of course alikuwa amevaa mask, kwa hiyo lakini pia alikuwa ameshikilia mic na alisema asalamu alaikum.
Wewe basi labda ni mtu tu, yani naye Mungu alikuwa anadili naye, alikuwa anataka kutokea kwa Damian Zao, tulia wewe.
Damian Rapa. Rapa.
Hebu tulia wewe hapa kwanza.
Anaumwa tula mfwetu.
Yeah.
Tula mfu wetu.
Kitu kizuri sana bana Damian, unajua kipande cha Kenya amepokelewa vizuri kama ambavyo amesema.
Nachosema ni kwamba kibongo bongo kama kawaida hivi, ila nje ya mipaka hii untouchable.
Yes.
Kunaye namna hapo hapo Kenya, rais wao ametangaza is it nchi za Afrika Mashariki kuingia bila nani, bila visa.
Visa Kenya.
Yes.
Yes, ndio eh? Na leo Tanzania pia tumetangaza, lakini sio nchi zote za Afrika Mashariki. Tanzania imetangaza kuruhusu DRC kuingia Tanzania bila visa. So inafanya list,
Kwani tukiendaga Kenya si hatuhitaji visa?
Hatuje sisi
Hata Uganda hatuhitaji visa.
Kwa Kongo wanazama.
so sasa hivi mpaka kwa Tanzania mpaka sasa
Hata Rwanda hatuhitaji visa.
Hata Jamaica hatuhitaji visa.
hivi,
hata Hong Kong hatuhitaji.
Jamaica, South Africa,
Yeah.
yeah.
Kenya, ziko sehemu kadhaa, ni vile pasipoti zetu tu hatuzitumii.
Kwa hiyo
Malaysia.
kuna nchi 72 so far mpaka sasa hivi zinaingia Tanzania
Ay.
Nchi zimefika ngapi?
bila kuwa na 72
72. Du.
Zinaingia Tanzania bila hivi inakuwa na faida gani ikuruhusu nchi ziingie bila nani?
bila visa. Wataalamu watu
Sasa Kongo, hivi Kongo kuna mchongo kweli?
Kongo sasa si ndio mchongo wote.
Wao ndo wanachimba hayo mawe? Au
Wewe tu kujua kukaa kwenye ukikaa kitaalam na system ya pale.
hata talent,
Pale bana, unajua pale wana vumbi na cream na kukata mauno. Tunasahau kama kuna mawe chini kule.
Unasahau kuna kina Mayele.
sema wana talent za mpira.
Kina Mayele, footballers.
Sasa.
Hivi wanatuwezaje wale all the time kule kama kuna quarrels lakini kuna wachezaji wame relax. Wanawezaje?
Inabidi tumuulize James Tupatupa akija kwenye nchi ya chake, au unaniambiaje?
Nje ya chai. Uko sahihi.
You're very right.
Au sio? Basi tutulie hapo.
You're very right. Oh.
Hii ni